Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ametia saini bajeti ya mwaka 2023/24, hivyo kuwa serikali ya kaunti kuidhinisha mipango yake ya mwaka ujao wa kifedha. Katika bajeti ya shilingi bilioni 17.68 ambayo itaanza tarehe 1 Julai mwaka huu kufuatia uamuzi wa pamoja wa bunge la kaunti wiki iliyopita. Sekta ya afya imepokea mgao wa juu zaidi. Kaunti ya Kakamega ni miongoni mwa kaunti zilizofanya vyema katika ukusanyaji wa mapato ya kiwango cha utendakazi cha 76, asilimia 76. Spika wa bunge la kaunti hiyo James Namatsi na mkurugenzi mkuu Ayub Savula, ambaye ni naibu gavana, na mbunge na wabunge wengine walihudhuria mkutano huo.
The Ministry of Agriculture is 1.2 billion Kenya shillings. Health for development, largely on equipment, is 639 million Kenya shillings. Education, with great focus on ECD and county polytechnics. In terms of improving their infrastructure, we have 481 million Kenya shillings. Then roads, infrastructure, public works and energy, we have 1.3 billion Kenya shillings. Land, urban housing, urban development, housing and physical planning, 514 million Kenya shillings.